Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunaendelea insha Allah na sehemu hii ya nne katika ahkamul janaiz, sehemu ma yajuzu lilhadirina wa ghairihim, yale yanayojuzu kufanywa na wale ambao wamehudhuria kifo cha mtu, kuanzia wale waliohudhuria na wengineo. Yanayojuzu si kama ni wajibu, bali ni jaiz, inafaa kufanya hivyo, na wakitofanya si kama wanapata dhambi. Kwa hivyo tukiwa bado tunaendelea na dalili za kujuzu kwa mambo hayo, ni jambo la kufunua uso wa maiti. Athalith, hadithi ya tatu yenye kuonyesha kujuzu kwa jambo hilo, an Aisha aidan, ni kutoka kwa Bibi Aisha vile vile, tukiwacha hadithi ya nyuma yake baba yake Bwana Abubakar katika ufunguo wa Mtume, na hadithi ya tatu vile vile ni kutokana na yeye mwenyewe Aisha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dakhala ala Uthman ibn Mad'un, ya kwamba mbali ya Saidina Abubakar kufungua uso wa Mtume, Saidina Abubakar kafanya vile kwa sababu anajua ni jaiz. Yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliingia kwa Bwana Uthman ibn Mad'un, mmoja katika maswahaba wa mwanzoni sana katika Muhajirina. Wa huwa mayitun, wakati Bwana Uthman bin Mad'un ameshakufa. Fakashafa an wajhihi, Bwana Mtume akafunua uso wake. Thumma akabba alaihi, kisha akamuinamia juu yake. Faqabbalahu, akambusu. Wabaka, na akalia Mtume kilio ambacho hakina maombolezi ndani yake, ni kutoka machozi, jambo ambalo jaiz. Hatta raaitu dumua, anasema Bibi Aisha, mpaka nikayaona machozi, tasilu ala wajnataihi, yanatirizika juu ya mashavu yake Mtume mawili. Machozi yanatirizika kwenye mashavu, Mtume analia kwa kifo cha Bwana Uthman bin Mad'un. Dalili zote hizi ni kuonyesha kwamba inajuzu kwa waliohudhuria kifo cha mtu na wengineo kuufunua uso wa maiti na kumbusu vile vile. Hadithi hii ya Bibi Aisha akhrajahu Tirmidhi, ameitoa Imam Tirmidhi katika sahifa kadha, wa sahahahu al-Baihaqi wa ghayruhuma, na akaisahihisha Imam Baihaqi na wengineo wasiokuwa wawili hao. Walahu shahidun, na hadithi hii inao ushahidi mwingine biisnadin hasanin, ushahidi ambao umekuja kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Yuraja'u fi majma'i zawaid, yatarejewa mambo hayo mtu akitaka kwenye kitabu kilichoitwa Majma'i Zawaid katika sahifa kadha. Arabi, hadithi ya nne inayoonyesha kujuzu kwa waliohudhuria na wengineo kufunua uso wa maiti na kumbusu. An Anas radhiyallahu anhu qala, ni kutokana na Bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ambaye amesema dakhalna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala Abi Yusuf, tuliingia sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Bwana Abi Yusuf. Abi Yusuf wa kana dhikran li Ibrahim alayhi salam, huyu Bwana Abi Yusuf alikuwa ni baba wa kambo wa Bwana Ibrahim, mtoto wa Bwana Mtume, amani ya Mwenyezi Mungu juu yake. Dhikran anaifasiri chini kwa kusema ai Zawju murdi'ati Ibrahim alayhi salam, ni mume wa bibi aliyemnyonyesha mtoto wa mtume akiitwa Ibrahim. Anakuwa huyo bwana Abi Yusuf ni kama baba yake wa kambo huyo Ibrahim, yani ni mume wa mama yake wa kunyonya. Basi tuliingia sisi pamoja na mtume kwa bwana Abi Yusuf. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ibrahima, akamchukua mjumbe wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, faqabbalahu, akambusu, washammahu, na kumnonea nonea kama vile mzazi na mwanaye walivyo. Thumma dakhalna alayhi ba'da dhalik, kisha tukaingia tena nyumbani kwa Abi Yusuf baada ya siku ile. Wa Ibrahimu yajudu binafsihi, tukamkuta Ibrahim mtoto wa mtume anatapia nafsi yake, maana alikuwa mgonjwa. Siku ya kwanza alimchukua mtume akambusubusu akamnonea nonea, lakini alipokuja tena mara ya pili wakamkuta Ibrahim yajudu binafsihi, anatapia nafsi yake sasa, yani amezidiwa sana. Faja'alat aina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tadrufani, yakawa macho ya mtume yanabubujika machozi, kwa sababu alikuwa anakata roho mwanao Ibrahim. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, katika waliokuweko pale masahaba alikuweko bwana Abdurrahman ibn Auf, akasema kumwambia mtume, wa anta ya Rasulullah, na wewe vivyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unafanya hayo? Faqala, mtume akajibu akamwambia, yabna Auf, ewe mtoto wa bwana Auf, innaha rahmatun, hakika haya machozi ni rehma. Si makosa mtu kutoka machozi mbele ya mtu anayekufa au ameshakufa. Lililo baya ni kutamka maneno ya maombolezo, hilo ndilo baya. Tayib, basi bwana mtume akamjibu bwana Abdurrahman ibn Auf alipomuuliza, wa anta ya Rasulullah, na wewe vile vile mjumbe wa Mungu atoka machozi? Akamwambia, innaha rahma, hakika hii ni rehma. Si makosa mtu kutoka machozi katika jambo la huzuni. Thumma atba'aha bi ukhra, kisha mtume akamfuatishia maneno mengine. Faqala, akasema, innal aina tadma'u, hakika ya jicho latoka machozi kwenye huzuni. Walqalba yahzanu, na moyo unahuzunika, lakini wala naqulu illa ma yurdi rabbina, sisi hatusemi neno isipokuwa lile tu la kumridhisha Mola wetu, hatutosema neno jingine. Kilichokuwa cha makosa hapo ni kutamka mtu maneno ya ovyo kwenye msiba. Ama kama anatoka machozi tu, hiyo ruksa, na ni alama kama mtu ana imani kubwa, hiyo ni rehma, huruma, yaonyesha kwamba anayo huruma kwenye moyo wake. Innal aina tadma'u, hakika jicho hutoka machozi. Walqalba yahzanu, na moyo kahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbina, na wala hatusemi sisi isipokuwa lile jambo ambalo kumridhisha Mola wetu. Wa inna, na tunasema katika haya kumridhisha Mola wetu, bifiraqika ya Ibrahimu, kwa kutengana nawe ewe mwanangu Ibrahimu, la mahzununa, bila shaka tuna huzuni sisi. Maana mtume anawakosa wanawe mmoja mmoja katika wanaume wote wakiwa wadogo wadogo, Qasim, Abdallah na huyo mwisho Ibrahim ndo anamtoka tena vile vile, wakiwa ni wadogo, hata hakuwafaidi kucheza nao wala kuwatumatuma mahala mahala. Bila shaka amehuzunika mzazi na mwanawe, hata akiwa ni mtume, nafsi ya binadamu ile imeumbwa ikiwa na huzuni na sikitika, inajua kupenda mtoto vile vile. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim, Na hakika sisi katika kutengana na wewe Ibrahim, la mahzununa, wallahi tunahuzunika sana. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari sahifa kadha, wa Muslim na Muslim vile vile, wal Bayhaqi na Bayhaqi katika sahifa kadha ameitaja hadithi hii binahwihi, hadithi ambayo kaitoa huyu Muslim na Baihaqi imekuja kwa namna kama hii. Al-khamis, hadithi ya tano yenye kuonyesha mambo yanayojuzu kufanywa na wale waliohudhuria kifo cha mwenzi wao au wengineo wasiohudhuria. Hadithi ya tano, an Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhu, kutokana na bwana Abdullah bin Ja'far, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amhala ala Ja'farin, aliwaachilia waendelee na msiba watu wa Jaafari thalathan, kwa muda wa siku tatu, an yatiyahum, amejizuilia kuwaendea, kuwakataza kwa lolote lile. Maana aliyeondoka ni binadamu, tena ameondoka kwenye kifo cha vita, ameuawa Jaafar. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kifo chake huyu na masahaba wengine alikuwa akiviona kwa mfano wa namna ya television. Mapambano kule yanaendelea, Mwenyezi Mungu amemletea view ya hali ilivyokuwa tokeza kule, akawa anamuona mmoja mmoja, huyo fulani anatoweka, anakatwa mguu labda au kichwa au shingo au jicho, anamuona mmoja mmoja anauawa. Kisha anawaambia masahaba, jamani, Jaafar ameshauawa, jamani, fulani ameshauawa, na sasa hivi bendera anayo mtu fulani, vita vinaendelea. Baada ya dakika 10 robo saa anamwambia kisha uawa mshika bendera, amekamata mwingine, namna kama hiyo. Kwa hivyo ilikuwa ni msiba mkubwa kwa Waislamu siku zile. Mtume akawaachilia watu wa Jaafar wanaendelea na msiba na huzuni na vilio vilivyokuwa havina maombolezo, thalathan, kwa muda wa siku tatu, an yatiyahum, amejizuilia kuwaendea Mtume. Thumma atahum, kisha akawaendea baada ya siku tatu. Faqala, akasema Mtume kuwaambia, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msiendelee kulia tena juu ya ndugu yangu baada ya leo. Jaafar ibn Abi Talib ndugu yake Mtume, ni ibn ammi yake, ndugu yake Saidina Ali, ni watoto wa simba kwa simba hao. Kwa hivyo kama nyinyi mna msiba vile vile na mimi mmenihusu vile vile, na ninasema kwamba msiendelee kulia, si kama ninakukatazeni kwamba labda mnaona mnafaidi, na mimi nimo kwenye msiba, msiendelee kulia juu ya ndugu yangu baada ya leo. Mkiendelea kulia baada ya leo juu ya ndugu yangu, basi itakuwa ni makosa. Siku tatu ruksa mtu kuweka msiba. Na alhadith iliendelea hadithi kwa urefu, labda atakuja kuitaja baadaye Albani mbele tunakokwenda huko. Rawahu Abu Daud, ni hadithi ambayo amesimulia Abu Daud wa Nasai, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi ala sharti Muslim, juu ya sharti ambayo kaika Muslim. Wa akhrajahu Ahmad bi atammi minhu, na akaitoa hadithi hii Ahmad ibn Hanbal kwa ukamilifu zaidi kuliko hivi. Wa sayati lafdhuhu, na litakuja tamko lake la hadithi ya Ahmad bin Hanbal fi ta'ziya, tutakapofika katika mlango wa ta'ziya. Ta'ziya ni kwenda kumpa mtu pole kwa msiba alomfika. Insha Allah taala itakuja tamko lake akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani Albani ataitaja baadaye hadithi kwa kamilifu. Hapa kataja nusu tu ili kuonyesha kwamba inafaa kuweka msiba kwa nani siku tatu, na Mtume kawaachia watu wa Jaafar waendelee na msiba kwa muda siku tatu. Baada ya siku tatu akawaambia basi, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msiendelee kulia tena juu ya ndugu yangu baada ya leo. Sehemu ya tano katika ahkamul janaiz, tunaingia katika sehemu ma yajibu ala aqaribil mayyit, Mambo ambayo ni wajibu sasa kufanywa juu ya watu ambao wamemhusu zaidi maiti, karibu yake sana. Wayajibu ala aqaribi almayit, na ni wajibu sasa, sio katika jawaz, sasa ni wajibu sasa, na ni wajibu juu ya watu waliomkurubia maiti kwa nasab au hata kwa ujirani, lakini hapa aqarib imekusudiwa wale waliomkurubia kwa nasab hasa. Hina yablughuhum, wakati inapowafikia wao khabaru wafatihi, habari ya kifo cha jamaa yao, ni wajibu wao wawe na amrani, mambo mawili. Al-awwal, jambo la mwanzo, as-sabru, lazima wawe na subira, waridha, na lazima waridhie bilqadari, kudra ya Mwenyezi Mungu ambayo kaipitisha. Wasiwe na kinyongo na kudra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakosei kwenye kudra zake, wala haharibu wala hafanyi maonevu kwamba waliokula chumvi na waacha halafu anakichukua kitoto kidogo akijaonja maisha bado. Hafanyi maonevu, anafanya lililokuwa la sawa sawa. La yusalu amma yafalu, hapana kuulizwa kitu katika anayofanya Mwenyezi Mungu. Wa hum yusalun, viumbe ndio watakaoulizwa. Kwa hivyo ni wajibu juu ya watu wa karibu na maiti asabru, jambo la mwanzo ni kusubiri, waridha, na kuridhia, bilqadari, uamuzi wa Mwenyezi Mungu, liqaulihi ta'ala, kutokana na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wala nabluwannakum bishai, na nnaapa kuwa tutakuwa tunakujaribuni kwa jambo. Alhamdulillah, sigha imekuja kwa mufrad, shay, jambo tu, na juu ya jambo tu basi kiumbe anainama, yani hawezi kubeba mgongo wake taabani, hilo jambo moja tu. Na laitani ingekuja kwa sigha ya jamu, ingelisema wala nabluwannakum biashya, kwa mijambo, ingekuwa hatari. Lakini wala nabluwannakum bishay, na nnaapa kwamba nitakujaribuni kwa kitu tu, min alkhawf, kutokana na hofu, nitatia kitu ndani yake, kitu kidogo tu. Waljui, na njaa pia nitakujaribuni. Wa naqsin min alamwal, na upungufu katika mali, wal anfusi, na upungufu katika nafsi, wathamarati, na upungufu katika matunda vile vile. Na wengine wanafasiri thamarati watoto vile vile, watoto maana vile vile wanaingia kwenye matunda ya mtu. Lakini pamoja na tajriba hiyo, pamoja na mtihani huo, wabashiri sabirin, na wape hongera, wabashirie mema wale ambao watasubiri mitihani hiyo. Alladhina, wenye kusubiri ambao idha asabathum musiba, pindi unapowafika wao msiba, qalu, hawana jengine la kusema, hawamlaumu Mwenyezi Mungu, hawasikitiki sana, ni kusema inna lillahi, sisi sote ni milki ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na bila shaka sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea. Basi Mwenyezi Mungu anasema ulaika, wenye sifa hizi, watu kama hao, alaihim salawatun, juu yao panapatikana maunganifu, wanaungiwa ungiwa mambo yao, min rabbihim, yanayotokana na Mola wao, wa rahma, na vile vile inapatikana rehma nyingi Mwenyezi Mungu anawamiminia. Wa ulaika, na jambo la tatu vile vile wanalolipata, humul muhtaduna, hao ndio Mwenyezi Mungu anawahesabu waongofu, ndio walioongoka. Mambo matatu kwa mpigo mtu anayapata kama atafanya istirjai namna hii katika msiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, kama ilivyokuja aya hiyo katika Al-Baqara kwenye aya nambari 155 mpaka nambari 157. Walihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, na pia kuonyesha wajibu wa kusubiri na kuridhia kudura ya Mwenyezi Mungu juu ya wale ambao wameondokewa na jamaa yao ni hadithi ya Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimra'atin, alipita mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mwanamke mmoja. Hadithi ambayo karibuni hivi tulishawahi kuipitia kwenye Riyadhus Salihin katika babu sabr, na imekuja tena sasa hivi vile vile hapa katika mlango huu huu, mambo ambayo ni wajibu kufanywa na aqaribul mayit, nayo ni katika jambo la subira. Alipita bwana mtume kwa mwanamke mmoja inda kabrin, akiwa mbele ya kaburi, wa hiya tabki, naye analia. Lakini kulia kwake pale alikuwa akifanya maombolezo. Faqala laha, bwana mtume akamwambia mwanamke yule, ittaqillaha wasbiri, mama, mche Mwenyezi Mungu na usubiri, uvumilie msiba. Faqalat, bibi yule kwa sababu ya ujinga alionao, kukosa ilmu, na pamoja na ule mshindo uliomtokezea kwenye moyo wake wa kuondokewa na mwanawe, aliyaona maneno yale kwamba yanazidi kumtonesha kwenye kidonda alichonacho. Alikuwa anasumbuliwa na weakness ya ujinga, alikuwa mjinga, na pia ilikuwa hakuweza kubeba msiba, hakuweza kubeba msiba, akawa mstahamilivu juu ya msiba mwanawe. Faqalat, akasema kumwambia bwana mtume, ilaika anni, shika zako kutokana na mimi, yani tazama lako niachie na haya nilionayo. Fa innaka lam tusab bi musibati, haikukuhusu kwa sababu wewe hukufikwa na msiba niliofikwa nao mimi. Ingekuwa wewe mwanawe vile vile kakuondokea, ungeniambia hivyo vile vile, au angetokea mtu akakwambia kwamba ondoka hapo na hivi na hivi, ungewezi nini? Ndio maana yake. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii bwana Anas ibn Malik, walam ta'rifhu, bibi huyu amemjibu hivyo mjumbe wa Mungu, hakumjua lakini kama ni mtume. Hata kama hakumjua kama ni mtume, maneno kama yale mtu kama anakunasihi kidini, ukijibu vile inakuwa ni makosa. Faqila laha, pakasema kuambiwa yeye huyo bibi, huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ule mjibu hivyo ni mjumbe wa Mungu. Alipoambiwa hivyo mwanamke huyu, fa akhadhaha mithlu lmaut, yakamchukua mambo mfano wa mauti, yani alizimia pale pale akatoka fahamu. Katika Riyadhu Salihin kipande hichi hakimo, lakini faida ya kusoma vitabu vingi ni kwamba ulilolikosa huku unalipata kule. Kwa hivyo yule bibi pale pale, fa akhadhaha mithlu lmaut, ikamchukua jambo mfano wa mauti, yani akapotelewa na fahamu. Alipozinukana, faatat baba rasulillah, akauendea mlango wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu nyumbani kwake, na alipofika, falam tajid indahu bawabina, hakukuta mbele yake mlango huo walinzi ambao wamekaa mabawabu. Hata kama mtume alikuwa na daraja gani, hakuwa kabisa na walinzi hivi. Alikuwa ni mtu rahisi sana kuonekana na mtu yoyote wa chini, saa yoyote ukiwa na haja naye yuko tayari yeye kukusikiliza haja yako. Hakukuwa na watu wa kukusail wamtaka mtume wa nini wewe. Labda mtu aonekane kavinjari vinjari, ameingia pale Madina kivibaya vibaya, kama alivyoingia bwana Thumama ibn Uthalin katika kisa ambacho inshallah kwenye darsa iliyokabili mbele kidogo katika fiqh sunna tutaikutia, tutaeleza kidogo namna gani ilivyokuwa kwa Uthana, ni huyu Thumama ibn Uthalin aliingia kivibaya vibaya. Sayyidina Umar ilibidi amuulize, wewe vipi unaingia katika Madina hii ya mtume wa Mungu namna kama hiyo? Na hususan mimi nakutambua vizuri wewe mushrik, wewe si Muislamu, na halafu hukukaa vizuri. Inshallah kisa hicho si pahala pake hapa, tutakuja kuikuta karibuni hivi katika darasa ya fiqh sunna. Basi hakuwa mtume na walinzi maalum wakimwescort. Alikataa kabisa ulinzi tokea kuteremshwa kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi, akasema ameshanteremshia Mwenyezi Mungu ulinzi.
Sasa kama kuna watu wakinilinda sasa wakae upande, sasa nishapewa ulinzi rasmi. Baada ya kuteremka muadhatari akamwambia basi achieni sasa, nitakwenda peke yangu. Tayib, bas faqalat, yule bibi amekwenda kuomba radhi kwa Mtume, akasema ya Rasulullah, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni lam a'rif, hakika mimi sikukutambua nilipokujibu maneno yale. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia innama sabru inda sadamati alula, hakika ya subira inatakiwa ipatikane mbele ya mshindo wa mwanzo wa msukosuko, pale baada ya kutokezea jambo ndiyo mtu aonyeshe pale uvumilivu wake pale pale. Usicheleweshe, usimwachie shetani akazain ukayatamka yasiyofaa pale au ukalifanya lisilofaa, baadaye ndio ikaja majuto na kwamba kuona kwamba huu ni msiba, akabisubiri. Katika baadhi ya riwaya imekuja inda sadamati alula, lakini hapa ameikata, ametia inda awali sadama, au amegeuza, ameweka kinyume mbele, innama sabru inda awali sadama. Na katika riwaya nyingine imekuja inda sadamati alula. Zote mbili sasa ni wakati wa mshindo wa mwanzo unapotokezea msukosuko au msiba, mtu pale ndipo anapotakiwa kuonyesha imani yake pale, asubiri wakati ule. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari wa Muslim wal Baihaqi wasiyaqu lahu, na huu uchungwaji wa hadithi ni wake Imam Baihaqi. Wasabru ala wafati al-auladi, na subira juu ya kuondokewa mtu na wanawe watoto, lahu ajrun adhimun, ama subira ya jambo hilo lina malipo makubwa zaidi. Waqad jaa fi dhalika ahadithun kathira, na kwa hakika zimekuja kusimulia juu ya ukubwa wa malipo hayo kwa kuondokewa mtu na wanawe, zimekuja hadithi nyingi. Adhkuru ba'daha, mimi nitazitaja baadhi yake tu hadithi hizo. Awalan, ya mwanzo, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad, hawatukufa watoto watatu, fatamassahu naru, kisha ukamgusa yeye moto kama alisubiri, illa tahillatul qasam, isipokuwa kama kutagusaguswa na kitu la joto joto, ni kile kifungulio cha kiapo chake Mwenyezi Mungu alipoapa, wa in minkum illa wariduha. Mwenyezi Mungu ameshahukumu hakuna yoyote miongoni mwenu binadamu isipokuwa ataufika moto wa Jahannam. Walam yakul illa dakhiluha, lakin qala illa wariduha. Alwurud ni kufika tu, kukaribia tu, na kukaribia kwenyewe ni kupita katika njia nyembamba ya final. Mpito wa hapo utamhukumia mtu na amali zake alizokuwa nazo. Kulia na kushoto kote kuna vuta volcano ya Jahannam, njia nyembamba mno. Wako wataopita katika nafasi hiyo kama kupepesa macho spidi yake, akiweka unyayo hayupo. Na wako wataopita kwa spidi ya kama kusali rakaa mbili, na wako wataopita kwa miaka 10 hawajesha bado safari, na wako wataopita kwa century nzima, karne, hawajafika bado, na wako wataogaragara zaidi ya karne, wanasota na kokona, na wako ambao kalalibu jahannam, koleo, hooks za moto wa jahannam zitakuwa zinaranda huku na huku, akizubaa kidogo tu koleo inaranda na inamwita kwa jina lake, fulani, mimi kwa ajili yako, sikimbie, sitakadai, wewe si wa kupita hapa, upite hapa. Kwa hivyo zitakuwa zinamnyaka koleo za jahannam kumtumbukiza motoni. Lakini ile hali ya pale kila mmoja ataionja. Basi kama kuna kitu ambacho atakigusa huyo aliosubiri msiba wa kuondokewa na watoto wake watatu, mmoja baada ya mmoja, kama vile Bwana Mtume ameondokea watoto wake watatu wanaume, Qasim, Abdullah na Ibrahim, kisha akasubiri kwa msukosuko ule, kwa mtihani ule, basi hautamgusa yeye nani moto wa jahannam illa tahillatal qasam, ila labda kama utamgusa ni kile kifungulio cha kiapo chake Mwenyezi Mungu. Ameapa Mwenyezi Mungu, wa in minkum illa wariduha. Jambo hilo kana ala rabbika hatman maqdiya, limekuwa ni uamuzi ambao ushapitishwa, lazima mtu apite pale kwanza. Na mu'min asifanye hofu, kupita atapita kwa salama na amani, huku ule moto wa Jahannam ukimwambia ya mu'min asri' bilmururi fa inna nuraka tutfiuni, mu'min fanya haraka kupita hapa, kwani nuru yako inanizima mimi, siwezi kustahimili, haraka pita, sikutaki wewe. Nuru ya mu'min inafanya Jahannam ifanye kama kufifia fifia hivi, pita kwa haraka, mimi nina watu wangu hapa nawataka. Akhrajahu Shaykhani, hadithi hiyo imeitoa mashekhe wawili wal Bayhaqi an Abi Huraira, kutoka na Abi Huraira. Thaniyan, hadithi ya pili, ma min muslimaini, hakuna waislamu wawili wowote, mke na mume, baba na mama hao, yamutu lahuma thalathatun min alwalad, watakao wafilia watoto ambao ni watatu katika watoto wanaume labda, maana kauli imekuja min alwalad, lakini hata kama atakuwa wanawake, watoto watoto tu, na watoto hao kwa bahati wameondoka duniani, lam yablughul hin, hawajafikiria umri wa bale, hawajafikiria umri wa kuchuma madhambi, hajawafaidi wanawe maskini, hawakutoa msaada wowote kwake yeye, wameondoka duniani mapema. Basi Mtume anasema hawatowafia Waislamu wawili hao, illa adkhalahumullahu, isipokuwa atawaingiza Mwenyezi Mungu watoto watatu hao, wa abawaihim, na wazazi wao wawili, aljanna, kwenye pepo, bifadli rahmatihi, kwa fadhila za rehema zake tu Mwenyezi Mungu. Hiyo ameweka ni ofa, amewapa waumini, lakini kwa sharti kama wamesubiri, kama wamefanya istirjai, lakini kama walitia itikadi ya kupita mkono wa mtu, itikadi, na wakaanza kushirikisha na wakaanza kuweka hasama kwa wenzi wao kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshalipite, hapo tena inaondoka hii ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ahadi hii itapitishwa au itatekelezwa ikiwa mtu amesubiri na amefanya istirjaa. Qala, akasema Bwana Mtume, wayakununa ala babin, na watoto hawa watakuwa juu ya mlango mmojawapo, min abwabil janna, katika milango ya peponi. Wamekaa pale vizingitini pale, hawataki kuondoka watoto. Fayuqalu lahum, basi patasema kuambiwa wao, udkhulul janna, nyie mnakaa mnafanya nini hapo? Ingieni ndani, huku nje kuna habari hii leo siku kusinzia sinzia mtu, piteni ndani huko nyinyi. Fayaquluna, watoto watajibu, hatta yajia abawana, hapa sisi hatuwezi kwenda ndani bwana mpaka watapokuja wazazi wetu. Fayuqalu lahum, basi patasema kuambiwa wao, udkhulul jannata antum wa abawakum bifadli rahmatillah, mmepewa watoto, ingieni nyinyi na wazazi wenu wawili, baba na mama, kwa fadhila za rehema za Mwenyezi Mungu. Basi kila msiba unapotokezea kwa binadamu huwa unakuja kwa lengo maalum, si maradhi, si kuondokewa. Msiba unapokuja unakuja kwa lengo maalum, ni kumsafisha muumini kwa hakika, ni kumpa muumini jambo lilokuwa bora zaidi kuliko ambalo limemkosa. Na pengine misiba mingine ya kidunia hii inapotokezea, maharibiko ya kipato, kuungua nyumba moto, sijui kuibiwa, hii huenda ikawa imeandamana na makosa ya mu'min ambayo ameteleza, na mu'min anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamsafisha, anamletea janga, amtizame atakuwaje kwa janga lile. Akisubiri, basi Mwenyezi Mungu anambadilishia, anampa kilichokuwa bora zaidi kwa msiba ule. Ma asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum, haufiki msiba wowote isipokuwa kwa yale ambayo yamechumwa na mikono yenu. Na bado Mwenyezi Mungu wayafu an kathir, Anasamehe mengi, si kama analipa kila uovu atakupa msiba tu, hapana. Mwenyezi Mungu anasamehe mengi. Wala yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin, na laitan kama Mwenyezi Mungu anawatia mkononi watu kwa maovu wanaoyachuma, basi asingemwacha katika mgongo wa ardhi hata mmoja anaokwenda na kurudi sasa hivi hayupo tena, maana kila mmoja ana mzigo mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu huwa anawalea viumbe vyake kwa baadhi ya mijambo tu, vijambo vidogo vidogo tu. Kwa hivyo chochote mtu kimtokezea afanye haraka kufanya istirjaa upesi upesi. Hii itamfanya yeye kwanza kufutiwa madhambi, na itamfanya abadilishiwe badala ya msiba kwa jingine. Watoto ni matunda, watoto, mama mtu pengine kachukua mimba miezi 9 kwa tabu na mashaka, baada ya kukiona kitoto kizuri kiko mbele yake, kisha jifungua sasa anaanza kucheza cheza nacho. Mwenyezi Mungu anapokonya kitu alichomwazima, si maskhara, yataka uvumilivu mkubwa sana. Kwa hivyo afundishwe mama mtu nyumbani, awache kusema maneno yasiyokuwa na maana, afundishwe kuwa na moyo wa kusubiri, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kama hii. Watoto hawa watawaingiza wazazi wao peponi. Akhrajahu an-Nasa'i, hadithi amesimulia ameitoa Imam Nasa'i wal Baihaqi wa ghayruhuma, na wengine wasiokuwa hao, anhu, kutokana na huyo huyo Abi Huraira, wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioweka Bukhari na Muslim. Thalithan, hadithi ya tatu ni kauli ya Mtume isemayo, ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwalad, mwanamke yoyote ambaye wamemfia yeye watoto watatu. Hapa sasa ametajwa mwanamke mahsusi sasa, kwa sababu mara nyingi yeye mwanamke ndio anaonekana kushindwa kustahamili misiba, na amekuwa mahsusi hapa kwa sababu yeye ndio alobeba ule mzigo wa mimba miezi 9, sio maskhara, wahnan ala wahnin. Mwenyezi Mungu anajua kama amechukua tabu juu ya tabu. Sasa anatajwa mahsusi yeye sasa, ayyuma mra'atin, yoyote mwanamke, mata laha thalathatun min alwalad, waliokufa kwake yeye watoto watatu, kanu hijaban minan nari, wameshakuwa watoto hao ni kinga yake yeye kuingia motoni. Hijaban, kizuizi, pazia, kinga. Qalat imra'atun, alipotamka maneno hayo, kuna mwanamke mmoja pale alikuwa tayari kishafiwa watoto wake wawili, bado mmoja, na kauli ya Mtume imetaja watatu. Pale pale akanyoosha mkono wake akasema, wasnani, naomba na aliondokewa na wawili pia muingize hapo ya Rasulullah. Qala wasnani, Mtume akamkubalia kama na wawili vile vile ameingia. Ama hii hadithi tuliyoacha sasa hivi akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari wa Muslim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Rabi'an, hadithi ya nne, inna Allaha la yarda li'abdihi al-mu'min, hakika Mwenyezi Mungu haridhii kwa mja wake mu'min. Idha inna Allaha la yarda, hakika Mwenyezi Mungu haridhii li'abdihi al-mu'min, kwa mja wake mwenye kuamini. Idha dhahaba bisafiyihi, pindi anapoondoka kipenzi chake, yani Mwenyezi Mungu anapomuondolea mtu anayempenda zaidi, min ahli al-ardhi, katika watu ardhini. Pengine mke labda anampenda sana, Mwenyezi Mungu akamuondolea. Pengine mume anampenda sana, Mwenyezi Mungu akamuondolea. Pengine baba yake au mama yake au mwanawe. Fasabara, kisha akasubiri mtu huyo, aridhii Mwenyezi Mungu. Wahtasaba, na akataraji kupata malipo, bithawabin, malipo, basi Mwenyezi Mungu haridhii kwa mja muumini huyo dunal janna, isipokuwa ni pepo tu basi, ndio ridhaa yake Mwenyezi Mungu. Dunal janna, isipokuwa ni kumpa pepo, haridhii kumpa kingine. La yarda li'abdihi almu'min, inna Allaha la yarda li'abdihi almu'min, hakika Mwenyezi Mungu haridhii kwa mja wake mu'min. Idha dhahaba bisafiyihi, anapomuondolea mtu kipenzi chake, min ahli al-ardhi, katika watu wa ardhini, fasabara, na akasubiri mtu huyo, wahtasaba, na akataraji kupata malipo, bithawabin, malipo, Basi Mwenyezi Mungu haridhii kwa mja muumini huyo duna aljanna, isipokuwa ni pepo tu basi ndio ridhaa yake Mwenyezi Mungu. Duna aljanna,